Kama mwanamke wako anaonyesha hizi dalili, basi ujue kwamba anakuchiti au ndo anaelekea kukuchiti. So boom, uko kwenye mahusiano kwa muda fulani hivi, miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2 na kuendelea. Huyo ni mwanamke ambaye kwa vyovyote lazima mtakuwa mnaheshimiana na mtakuwa mko pamoja na mmeelewana, ndio maana mpo mpaka muda huo, au sio bwana? Kwa muda wote huo umekaa vizuri kabisa, maisha yenu yanaenda vizuri kabisa, alafu sasa unaanza kuona baadhi ya dalili ambazo zilikuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo mmeanza mahusiano. Na dalili ya kwanza ni hii hapa hii: kuweka simu yake mbali akiwa na wewe. Yaani hata iweje, huwezi ukaweka simu yako mbali ukiwa na mpenzi wako. Umeona bwana, hata kama kweli wewe ndo unapenda kumpa muda wako wote mpenzi wako, lakini kitendo cha kuweka simu mbali moja kwa moja unampa mtu wasiwasi. Hauwezi ukaweka simu mbali. Sasa ukiona mwanamke wako amekuja kwako alafu simu yake anaweka mbali labda kwenye pochi, alafu pochi anaiweka kule, yani hiyo ni dalili moja wapo kwamba mwanamke wako pengine ana mtu ambaye anaongea naye anataka kucheat au tayari anacheat. Sasa kuweka simu yake mbali ni kwamba hataki wewe uwe unaionaona simu yake afu upate ushawishi wa kushika simu na kuanza kupekua pekua, kwa sababu mkiwa kwenye mahusiano wewe unajua mko mwenyewe, mko ndani hivi mmetulia, simu iko pembeni hapa, unajisikia tu unachukua simu ya mpenzi wako, umetumia kamera, umetumia sijui kitu gani, umeingia mtandaoni, si unajua zile. Kwa hiyo anaweka simu yake mbali ili wewe pengine usije ukapekua ukakutana na message, ukakutana na labda DM humo, ukakutana na picha, ukakutana na video pengine, kwa sababu sasa hivi watu hadi video kabisa wanaweka kwenye simu zao, wako na mabwana zao wanaochiti nao, boom, anarekodi video. Sio unajua watu wanapenda kujiachia, yani kuna mavideo, kuna mapicha, kuna ma message, na hata kama ilikuwa sio lengo lako wewe kupekua ile simu, lakini automatically utajikuta tu unaingia ingia sehemu sehemu, unajua zile unapitia pitia tu. Au anaweka simu yake mbali ili mtu akipiga usiione. Umeona bwana? Anaweka simu mbali ili mtu akipiga pap, ameitoa mlio. Kwa hiyo ikilia inalia kule kule, yani umeona iko silent ipo ila iko mbali yani na wewe. Kwa hiyo hata siku moja, hata mara moja huwezi kupata kiashiria kwamba hebu ngoja nishike simu yake, kwa sababu hata ikiita pia iko mbali. Hata message ikiingia ya mtu ambaye ndo mchepuko wake, boom, simu iko mbali, huwezi kuipata. Na pia wanawake wanajulikana kabisa, wanawake ndio watu ambao wanapenda kurekodi, kujirekodi, wanatumia sana Snapchat, wanatumia sana TikTok, manini, yani unajua zile ndio watu wa kujirekodi. Yani wanawake ndio watu wa kujirekodi. Wewe umekaa na demu wako hivi pap, mara shangaa tukatoa simu yake, anaanza sijui nini na nini, anajirekodi ma Snapchat, mawapi mawapi. Sasa ukiangalia sasa mwanamke kama huyo afu tena anaweka simu yake pembeni, yani hiyo ni kuonyesha kwamba anataka kuficha kitu kutoka kwako, anakuficha kitu. Hiyo ni wazi kabisa, yani kwa sababu wao ndio wanapenda sana kuchezea chezea simu. Labda awe na kitochi, labda umeona bwana, labda awe na kitochi, pengine inaweza ikawa reasonable. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili hapa. Dalili ya pili ni kwamba ukimwambia muonane, boom, analeta visingizio. Hiyo ni dalili mojawapo pia kwamba mpenzi wako anakusaliti au anaelekea kukusaliti. Ona, ukiwa na mpenzi wako kwa vyovyote vile, kama anakupenda na kukubali, na hii ipo kwa wanawake almost wote ambao wana mapenzi ya kweli kwa huyo mtu. Nakupa hii hapa, chukua. Mwanamke yoyote yule ambaye anakupenda kabisa kabisa, ile yenyewe tuseme yenyewe kabisa anakupenda, umeona, ukimwambia muonane ni lazima lazima ataonana na wewe. Vinginevyo atakwambia sababu ya msingi kabisa ambayo hata mwenyewe utaona kweli, hapa kweli, hapa kweli mpenzi wangu hawezi kuonana na mimi. Umeona, atakupa sababu ya muhimu kabisa kwamba mpenzi wangu, mimi kweli nataka kweli kuonana na wewe, ila nina kitu fulani na fulani nitakufanya. Na mwanamke ambaye anakupenda akishaahirisha ile ahadi ambayo wewe umeiweka, sawa, umemwambia tuonane, hapo akasema kwa mimi bwana, mimi hivi na hivi, lazima atakupa ratiba yake sasa. Umeona bwana, kwamba leo Jumapili mpenzi wangu tuonane, nataka tuonane, si nimekumisi vipi na vipi. Atakwambia sasa hivi Jumapili labda maybe naenda kanisani au naenda kumsalimia ndugu yangu fulani, lakini mpenzi wangu tupange basi Jumatatu. Umeona ndio inavyokuwa, yani kwamba akiahirisha hii ambayo umempa yeye, atatafuta namna ambayo mtaonana siku nyingine. Umeona bwana? Yaani haiwezi tu ikawa mimi siwezi bwana, mimi siwezi kuonana na Jumapili, and then boom, imeishia hapo. Haiwezi ikawa hivyo, lazima ataweka muda wa kuonana. Umeona bwana? So ukiona mwanamke wako kwa mwendelezo, kwa mwendelezo, kwa mwendelezo, kila ukimwambia tuonane siku fulani anarusha, tukiwa tuonane siku fulani anarusha, nimekumisi mpenzi wangu tuonane siku fulani, anazirusha, yani anazirusha. Ni kwamba hataki tena kuwa emotional attached na wewe, yani hataki kuwa na ukaribu wa kiasi hicho cha mahaba kiasi hicho na wewe, kwa sababu tayari huna huo mvuto kwake.
Yaani hakuoni kimahaba kiasi hicho, na ndio maana hajisikii kuwa karibu na wewe yani. Umeona? Tayari pengine maisha yake ashahamisha kwa mtu mwingine. Umeona bwana? So hiyo ni dalili pia kuonyesha kwamba mwanamke wako anacheat, kwa sababu kwa nini arushe rushe siku za kuonana na wewe na wakati wewe ndo mwanaume ambaye uko naye na ndo anakukubali. Fikiria kuhusu hicho, au sio bwana? Hataki kuwa emotional attached na wewe, hataki kujisogeza kimahaba na wewe kwa sababu hajifeel, hasikii yani ule mvuto kabisa yani. Umpi ule mvuto kabisa kwamba huyu ndo mwanaume wangu bwana huyu. Huyu ndo mwanaume wangu. Unajua zile haipo proud kabisa na wewe yani. Na ndio maana hataki kuonana na wewe, hataki msogeane karibu, yani hataki kabisa. Ila hicho kitu anacho kwa mtu mwingine, ashakihamisha kwako. Na unajua wanawake wakichiti pumbavu zao wanahamisha na hisia zao zote kwa yule mtu mwingine ambaye anachiti. Sababu ya tatu ni kwamba mwanamke wako anatoka alafu atoe taarifa yoyote ile kwamba ametoka ameenda sehemu fulani kufanya kitu fulani, yuko na fulani na vitu kama hivyo. Hakuambii kitu chochote. Inategemewa kwamba mwanamke akitoka lazima, kama anakupenda kweli, lazima atakupa taarifa kwamba mpenzi wangu mimi sasa hivi natoka naenda sehemu fulani, natoka naenda kwa fulani, natoka naenda na fulani, natoka naenda kufanya kitu fulani. Umeona bwana? Hiyo ukiwa kama mpenzi wake lazima atakupa taarifa tu kwamba yupo sehemu fulani. Umeona? Na hata kwa sababu za usalama pia lazima ujue yeye yuko sehemu fulani, yuko na nani, anafanya nini, wakati gani, hivyo. Ili hata tatizo likitokea, boom, unajua mpenzi wangu alikuwa sehemu fulani muda fulani. Sasa kama hakwambii hicho kitu, inamaanisha kwamba anakuweka pembeni ili usiwe hata na kidokezo kwamba huyu mtu ameenda sehemu fulani, anafanya kitu fulani. Umeona? Kwa hiyo anataka aende afanye mambo yake, arudi kimya kimya, ngoma kama ilivyo yani. Kama kweli mpenzi wako anakuheshimu na kupenda kabisa, mawasiliano itakuwa ni namba moja kabisa. Kwa hiyo kama ana safari yoyote ya kwenda sehemu, lazima atakwambia, hata kama siku mbili nyuma, siku moja nyuma, atakupa tu taarifa kwamba mpenzi wangu mimi bwana, kesho mimi naenda sehemu fulani, naenda kufanya kitu fulani, naenda na fulani. Hivyo yani. Sasa kama hakwambii hivyo hicho kitu, inamaanisha kwamba anakuficha na hataki ujue kitu gani kinaendelea kwenye maisha yake kwa wakati huo. Upo bwana. Yaani ndio hivyo, kama mnapendana kweli, mawasiliano ni namba hiyo, namba moja. Lazima mtajua tu kwamba sasa hivi kitu gani kinaendelea kwenye mahusiano yetu. Najua mpenzi wangu sasa hivi yuko sehemu fulani, sasa hivi anafanya kitu fulani. Umeona? Kila muda mawasiliano lazima. Kwa kama hakwambii, inamaanisha kwamba ndio hivyo, anatengeneza nafasi za wewe kutojua kitu gani ambacho anakifanya kwa muda huo. Shtuka mzee. Yaani hiyo ni dalili mojawapo kwamba tayari ana cheat au anaelekea kucheat. Lazima atakwambia kwamba mimi naenda sehemu fulani na nini na nini, lakini kama anafanya mambo yake ya ovyo ovyo, anaenda kusangalai huko mtaani, hawezi kukwambia hata kidogo yani. Unaweza tu kasikia kwa watu kwamba nimemwona PC yako bwana sehemu fulani. Hey, katoka leo. Mbona hajaniambia? Unaona zile? Kwa sababu anakuficha, hataki ujue. Kwa hiyo kutoka bila kusema kitu chochote, hiyo ni moja ya sababu. Kwa sababu haiwezekani wewe utoke tu alafu usihage. Mara nyingi mpenzi wako ndio mtu wa kwanza kujua kabisa ni ratiba yako inaenda vipi siku ya kesho au siku hiyo, siku husika. Lazima mtu wako ndio mtu wa kwanza kabisa kujua. Lazima umwambie, mpenzi, mimi naenda sehemu fulani, naenda kufanya kitu fulani. Mnahojiana pale, unaenda kufanya nini? Unarudi saa ngapi? Unajua kwa sababu tu ya kumuonyesha kwamba unamjali mpenzi wako yani. Unaenda saa, unarudi saa ngapi? Nini, vipi nije nikufuate? Sijui nini na mimi nitarudi tu mwenyewe, sijui nani, wewe usisumbuke. Boom! Kama hivyo mawasiliano yani. Siku inaenda vizuri kabisa. Sasa unaona mtu anatoka hakwambii chochote yani. Chochote hakwambii. Na pengine nyuma alikuwa anakwambia yani kabisa mimi natoka naenda sehemu fulani, siku mbili nyuma anakwambia mimi anakuaga. Mimi siku fulani natoka naenda sehemu fulani, naenda na fulani, kufanya kitu fulani, hivyo yani. Boom. Sasa unaona tu ghafla pap, ngoma inachomoka yani. Afu hairudi. Na ikirudi kimya kimya. Kimya kimya yani. Wewe niambie hapo mwenyewe. Ukiona hivyo tayari ngoma hiyo ishachukuliwa hiyo. Sababu ya nne, mwanamke wako anakasirika bila sababu au kitu kidogo tu anakasirika. Kitu kidogo, yani hichi kidogo tu anakasirika yani. Yaani kitu kidogo tu mtu kashawaka tayari. Ni kwa sababu yani huna kabisa mvuto na yeye. Kwa hiyo yani kila unachofanya anaona unamvuruga tu yani. Yaani anaona unamvuruga tu akili yake, yani akili kwanza haipo kwako kabisa. Kwa hiyo yani wewe ni kama vile anakutengenezea njia ya kuwa adui sasa. Sasa huwezi kupenda adui yako hata siku moja. Kila anachofanya lazima kitakukera yani. Umeona? Kwa sababu hamna tena chance ya kuingiza mahaba wala upendo wowote kwenye moyo wake. Yaani hiyo nafasi kwako kashafanya kaka chaka chaka, yaani kafunga na kufuli kashameza, na ni funguo kashameza kabisa. Umeona mvuto huo wa kimahaba hauna tena. Kashakufungia tayari hivi pap. Kila unachofanya kwako kinadunda. Kwa hiyo yaani ukimwambia kitu kidogo anawaka. Ukimwambia kitu kidogo anawaka. Yaani kitu ambacho hata hakieleweki, yani kitu kidogo tu yani kwake kinamtibua vibaya, mnagombana hapo mwanzo mwisho yani. Ni kwa sababu gani? Kuna sehemu kashaekeza hisia na mapenzi kabisa, lakini wewe kwako anaona kama toi hivi. Unajua bunzi la mahindi ile ni kama wewe yani hauna faida yani kwa maisha yake. Unaona? Yaani hamna mvuto wote wa kimahaba ambao wewe unamuonyesha. Ndio maana kila kitu unachofanya wewe kinamkera tu, kinamkera tu yani. Ukishapoteza mahaba mtu anakuwa kama adui, yani kama vile yani kila kitu kinakuvuruga yani. Inakuwa kama ni adui yako. Hataki kabisa mvuto wa kimahaba kati yenu nyewe wawili. Hafili ile kitu, ndio maana hata kitu kidogo tu anakasirika yani. Ugomvi hapo unaweza kukata siku nzima. Alafu wanachofanyaga sasa, mnagombana kama hivyo. Alafu ghafla tunashangaa, hup, kapotea. Kajibu message, apokee simu, afanye kitu chochote. Hamna taarifa yoyote kutoka kwake. Ni kwa sababu ametumia hiyo chance sasa ya kugombana kwenda kuimarisha penzi lake hilo jipya ambalo amelipata. Kwa hiyo yani yeye kugombana ni kitu cha muhimu sana kwake. Umeona? Kwa sababu kinamsaidia kumtoa kwako zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Ndio maana anakasirika muda wote, anakasirika. Kutafuta tu chance ya wewe nyie kugombana ili azidi kusogea kwa mtu mwingine. Yaani kwa faraja yake akigombana na yeye, faraja yake kwa mtu mwingine. Boom. Ukiona hiyo dalili ujue mpenzi wako anacheat au anaelekea kucheat baba. Kaa macho yani. Dalili ya tano ni kutumika usiku. Ukikuta mwanamke wako anatumika usiku ujue boom, inawezekana anaelekea kucheat au ndo anacheat tayari yani. Kwa sababu haiwezekani saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 mpaka alfajiri wewe unaongea na simu usiku. Wewe ni mwanamke aina gani? Unaongeaje na simu usiku? Unaongea na nani? Mnaongelea nini? Umeona? Kwa jinsi ambavyo imezoeleka ni kwamba katika mahusiano mengi kuanzia mida saa 4 fulani hivi, unajua ile mpaka alfajiri pale kumekucha nini fresh kabisa, watu wengine wanafika hadi pale ambao sijui sasa hao watu watakuwa aina gani, hawana kazi sijui vipi. Umeona bwana, ndio mida ya watu wapenzi kuongea, kupanga mipango yao mahaba, kupanga mipango ya mapenzi, mipango ya maisha, ndio mida ile usiku, ndio jinsi ambavyo watu wengi wanafanya. Usiku ndio muda wa kuongea, wapenzi mnakaa mna connect kihisia. Kwa hiyo unaweza ukasema ni kazi. Kazini, labda simu za kazini. Hakuna mfanyakazi anaweza kumpigia simu saa 5 mpaka saa 7 usiku. Wanaongea nini? Wanaongea nini? Kazi gani hiyo? Kazi gani ambayo mtu hawezi kutoka kesho, hawezi kulala, kesho yake akaja kazini mkaongea? Kazi gani? Basi tuseme rafiki yake. Na rafiki gani ambaye anaweza kaacha muda wake wa kulala pia akampigia simu akaongea na rafiki yake kuanzia saa 5 mpaka saa 7, saa 9, saa 10? Nani? Rafiki gani huo? Urafiki gani huo ambao huwezi kusubiri kesho kukuche ukakutana na rafiki yako mkaonana mkapiga story? Urafiki wa aina gani huo? Kwa hiyo yani lazima tu kuna kitu kitakuwa kinaendelea hapo. Na bro, kuja nikwambie, usije ukajiloga ukalaza mpua wako chini afu ukamwacha mwanamke wako uko macho saa 7 saa 6 usiku. Umeona? Linda sikio la mpenzi wako, linda hili sikio, ndo kitu sensitive sana kwa mpenzi wako, ndo udhaifu wa mpenzi wako huu hapa huu. Umeona bwana, mwanamke hata awe intelligent vipi, lakini akikutana na mwamba na maneno mazuri anaweza akashawishika, kwa sababu huu ndo udhaifu wao. Yaani masikio ndo udhaifu wao, wanapenda kusikiliza sana vitu viwaingie akilini. Umeona bwana? Ndio maana hata kama vile mmesafiri uko mbali na mpenzi wako, mwanamke wako akikumisi, akinyanyua simu tu, akiongea na yeye muda fulani, analizika. Umeona? Hata kama uko mbali. Tofauti na wanaume. Wanaume sisi hapa macho tunapenda kuona ndo tuhamasike. Si unajua zile. Sasa mwanamke sikio, linda sikio la mpenzi wako. Night kali, kuna mwamba anampigisha story huko, anamuongelesha maneno mazuri, anampigia mipango mizuri. Demu taratibu anaanza kukuacha wewe, anaingia kwa mwamba. Kwa sababu gani? Jamaa anatumia udhaifu wa nini? Wa masikio ya mpenzi wako. Mwanamke anapenda kusikia vitu vizuri, si unajua? Na ndio maana wanaume wengi tunaogopa. Kwa sababu gani? Wanawake wanapenda kusikia vitu vizuri. Umeona bwana? Kwa ukikuta mpenzi wako anatumika usiku, ni chance kubwa kwamba anachiti au ndo anaelekea kuchiti na huyo mwamba ambaye anaongea naye hapo. Haiwezekani yani hakunaga simu za usiku kwa kawaida.
Hakunaga simu za usiku kwa watu wa kawaida hivi. Ya kwanza heshima gani mtu kalala, unapigaje simu? Ukiona hivyo mwanamke kalizia na mwamba mwenyewe kalizia na huyo mtu kalizia. Umeona bwana? Kwa hiyo yani hakunaga simu za usiku. Ukiona mwanamke wako anatumika usiku, ujue ni moja kati ya dalili kubwa kwamba ana cheat. Wewe umelala zako huku saa 4 tu, umeanza mpua wako. Demu huko anasangalai tu mitandaoni nini nini nini. Simu zinaingia, ana chat na watu usiku, usiku muda ubongo umetulia. Yaani ukikaa kimya hivi unasikia kabisa hadi vidudu vya nje vinalia, kumetulia. Afu imagine muda ule ndo demu wako anatumika. Kila neno mwamba analoliongea linaingia, linatulia kichwani. Kwa sababu kumetulia, hamna distraction yoyote yani. Lazima mwamba anavyoviongea vimuingie mpenzi wako akilini. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo anazidi kukutoa, jinsi ambavyo wewe unadharau sikio lake na jinsi ambavyo yeye anazidi kuingia kwa huyo mtu mwingine ambaye anamuongelesha vizuri haswa haswa usiku. Umeona bwana? Anapigishwa story hii hii, anapata experience mpya kabisa ambayo ameizoea kutoka kwako. Baba, zingatia hili sikio la mpenzi wako. So boom. Inawezekana mambo yote hayo mwanamke anayafanya kwa sababu yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo angalia kama wewe ndo sababu. Inawezekana mwanamke anafanya mambo yote hayo, kumbe wewe ndo sababu ya yeye kufanya mambo yote hayo. Umeona? Sisi tukakaa hapa, oh, mwanamke anafanya hivi, mwanamke anafanya vile, mwanamke anafanya vile. Anaonyesha si dalili gani? Hakuna. Inawezekana wewe hapo ndo chanzo cha yeye kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kubadilika wewe na yeye boom atabadilika. Kwa mimi ninavyojua wanawake wengi wako tayari kuishi na mwanaume muda mrefu, yani iwezekanavyo, hata kufa wote. Wanawake wenye kujielewa, achana na mashankupe yale ambayo yako mtaani muda wote anapambania kombe. Sio wale. Wale ambao wanajielewa wako tayari kuishi na mwanaume wanampenda maisha yao yote. Sasa ikitokea mwanamke ambaye ana mindset kama hiyo kwamba niko tayari kuishi na mpenzi wangu muda wote, anacheat. Mwanamke wa aina hiyo anacheat. Baba, pengine wewe ndo tatizo. Mwanaume tuna kaida ya kuvimba vimba nini. Mwanamke anakuambia acha usifanye hichi, acha usifanye kile, acha usifanye hichi. Wewe unajifanya ah bwana mimi si mwanaume bwana. Kwanza demu mwenyewe ananipenda huyu. Tuna kawaida ile, unajua tena mwanamke mwenyewe ananipenda huyu. Mimi hata hawezi kuniambia kitu chochote kile. Kwa hiyo unaendelea kusangalai mambo yako. Demu anakuambia acha hichi, acha hichi. Hapendi vitu tunavyofanya kwa sababu anaona mbele mnakuja pengine mnaweza mkaachana kwa vitu ambavyo unavifanya. Kwa hiyo anajitahidi kukurekebisha mapema ili mtengeneze mapenzi yenu yawe vizuri. Lakini wewe unajifanya ile danadana nyingi, hutaki kumuelewa. Mtoto unamweka pembeni. Kwa jinsi ambavyo unajifanya danadana nyingi, ndio mtoto unamweka pembeni. Na ndio jinsi unavyofungua milango kwa wapuuzi wengine kuanza kuingiza madini yao kwa mwanamke wako. Upo bwana? Inawezekana wewe ndo tatizo. Kwa angalia mwenyewe jinsi gani ambavyo unaishi naye mwanamke wako. Unamkosea sana. Kuna vitu mnaambizana afu wewe huvitekelezi. Kuna jinsi ambavyo pengine wewe unaweza ukawa ndo tatizo, afu mwanamke wako anafanya hivyo. Unavyofanya dambu dambu yako huko, angalia, mzingatie mpenzi wako, mpende, mzingatie kama vile mahusiano yanavyohitaji, ili uzuie mipaka uzuie njia zingine za wanaume wengine nini kuingiza madini yao kwa mpenzi wako, kwa sababu wakishamfunua kwamba upo kwenye uhusiano mbaya, upo kwenye uhusiano wa ovyo, wakishamfunua tu hivyo, mtoto huyo mdoli mdoli, yani mdoli mdoli anaanza kusogea sehemu ambayo anahisi ndio kule kuna mahusiano mazuri. Sasa unaweza ukamkosa kwa mtindo huo. Kwa kama wewe ndio chanzo, achana na hivyo vitu. Tusianze kusema tu hapa wanawake, wanawake vile, wanawake vile. Kumbe sisi wenyewe ndio vyanzo. Kwa acha mambo, then mwanamke wako anaweza naye akatulia fresh, kwa sababu unakuwa unampa assurance kwamba haya mahusiano yako vizuri na yanaweza kudumu kwa muda mrefu. Umeona bwana? So boom, hii ndio episode yangu ya pili katika wiki hii ya Mti Majungu. Mti Majungu nimesema tunaongelea mapenzi, matukio ya michezo yaliyo trend pamoja na wasanii, matukio ya wasanii pia ambayo yametrend kwa wiki hiyo. So wiki hii hapa hii ndio kwanza Jumanne. Kwa hiyo matukio yanaweza katokea pakati tukaendelea na Mti Majungu. Kwa Mti Majungu episode yake hii ndio ya pili. Leo tunaongelea mapenzi. Episode ya kwanza hii hapa niliongelea mambo ya kina Posh Queen pamoja na Harmonize au vipi bwana? Kama hujaiona nenda kaangalie. Hakikisha una like, una comment, una share, una subscribe na unabonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata Taarifa pale ambapo naachia video nyingine, dude lingine la mti majungu kama ile la kwanza, na hii hapa video ya pili kuhusu mapenzi, au sio bwana? Dalili ambazo mwanamke wako akizionyesha basi inawezekana kwamba anachiti au anaelekea kuchiti. Ndio video ya leo ambayo ilikuwa nahusika. Mti Majungu 497. Nenda kanifollow Instagram, natumia 497, TikTok 497 FORT_NINE 7 ya namba Instagram pamoja na TikTok 497. Nilikuwepo baba.